Halo, halo, watu wangu wa nguvu, wapendwa wangu, rafiki zangu, ndugu zangu, waungwana. Karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Leo nimezungumzia tena kuwa wazi sehemu ya kazi, yaani sehemu unayofanyia kazi. Pengine wakati unaanza ndo unaajiriwa, unajaza ile fomu ya maombi ya kazi, au tayari uko kazini na umejigundua kwamba una VVU. Sasa jinsi ya kuwa wazi, lakini zingatia kwamba kuwa wazi ni hiari, yaani kumwambia mwajiri au mfanyakazi au rafiki yako au ndugu yako au mtu yeyote ambaye yuko karibu na wewe kwamba umeathirika, unaishi na VVU, yaani virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, ni hiari yako wewe mwenyewe. Hulazimishwi na mtu hata siku moja. Hata mimi kuwa wazi sikulazimishwa na mtu, ni hiari yangu mimi mwenyewe. Na nia yangu ilikuwa ni kupambana na unyanyapaa, kwamba ngoja nijikubali kwanza mimi mwenyewe, alafu ndipo niwaambie wengine kwamba msininyanyapae, siwezi kuwaambukiza mkila na mimi, hata tukifanya kazi chumba kimoja, hata nikiwapikia mkala, hata nikiwatembelea au mkinitembelea nyumbani kwangu. Virusi viko kwangu mimi, haviwezi vikaja kwako. Hata nikipumua, nikikohoa, nikicheka, bado huwezi kupata virusi. Kwa hiyo tembeleeni Pedals mkasikilize nilichozungumzia kuhusu kuwa wazi sehemu ya kazi, faida za kuwa wazi na hasara za kuwa wazi. Kuwa wazi ni hiari, sio lazima. Kuna anayekulazimisha kuwa wazi. Karibuni Pedals and Roses Stories. Halo, halo.